Mgumu ambao umemalizika uwanja wa Gombani hapa Pemba, Zanzibar. Mtibwa Sugar tulikuwa tukiumana na klabu ya soka ya Chipukizi katika mchezo wa kwanza kabisa ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Mchezo mgumu kweli kweli, wenzetu walitangulia kupata goli la mapema Chipukizi dakika ya 6 tu, ikatulazimu dakika 45 za kwanza Chipukizi alikuwa akiongoza kwa goli moja dhidi ya Mtibwa Sugar ambao hatukupata kitu. Kipindi cha pili kilianza Mtibwa kupeleka mashambulizi ya nguvu langoni kwa Chipukizi na hatimaye nyota mkongwe huyu Haruna Osman Chanongo akaifungia Mtibwa goli na kufanya hadi dakika 90 Chipukizi 1 Mtibwa Sugar 1. Ikamuliwa matuta, ikamuliwa penalty 5-5. Mtibwa ni timu yenye uzoefu mkubwa na mlinda mlango Saidi Mohamed Nduda ambaye aliweza kuokoa michomo miwili ya penalty kutoka kwa washambuliaji wa timu ya Chipukizi. Kwa hiyo mpaka penalty zile zinamalizika Mtibwa 4 Chipukizi 2. Kwa matokeo haya Mtibwa Sugar tumeweza kusonga mbele. Sasa tunajiandaa na mchezo wa nusu fainali. Itategemea kati ya Simba na Zimamoto, mchezo ambao utapigwa kesho uwanja Gombani hapa Pemba, kuona nani ataungana na wakatamiwa kucheza nusu fainali ya michuano hii ya Kombe la Mapinduzi, michuano mikubwa ina hadhi kubwa visiwani Zanzibar. Tulipata upinzani mkubwa kwa wenzetu hawa Chipukizi.